Ndugu wajumbe, serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitunga sheria namba 14 ya mwaka 2007 ili kuhuisha shughuli za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Aidha, ilikusudiwa kuwaweka askari wa zimamoto kote nchini chini ya kamandi moja, tofauti na hapo awali ambapo vikosi vingine vilikuwa katika mamlaka tofauti, jambo ambalo lilionekana kuwa linapunguza ufanisi na utendaji kazi wa kiaskari katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku ya jeshi. Ndiyo maana hivi sasa jeshi lina makamanda wa mikoa ambao wanasimamia majukumu ya vikosi na nidhamu ya askari katika mikoa yao. Ndugu wajumbe, nimefurahishwa pia na kauli mbiu ya mkutano huu wa leo inayosema kuokoa maisha na mali ni wajibu wetu, zingatia utoaji huduma bora kwa weledi ili kuleta tija. Kauli mbiu hii ina maana kubwa hasa katika utekelezaji wa majukumu yenu katika serikali ya awamu ya tano. Tanzania ya viwanda haiwezi kuwa salama kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji halitatimiza wajibu wake ipasavyo. Pamoja na changamoto mbalimbali za kiutendaji zinazowakabili ikiwemo ukosefu wa zana bora na za kisasa za kuzimia moto, tumieni uwezo wenu wote na ubunifu katika kuhakikisha mali na maisha ya Watanzania vinakuwa salama na pamoja na kuhakikisha Tanzania ya viwanda inakuwa salama. Ndiyo maana ilani hiyo nilionayo ya CCM, na jana nilisoma pale ukurasa wa 207 ibara ya 146 inayohusu vyombo vya ulinzi na usalama, ibara ndogo ya 7 inaonyesha namna ambavyo serikali ya awamu ya tano ilivyoelekezwa na chama kuhakikisha kwamba tunaimarisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na tunaliimarisha katika nyanja za kulipatia zana bora kama vitendea kazi, kuhakikishieni makazi, kuhakikishieni mafunzo pamoja na maslahi yenu kama ambavyo CGF amedokeza. Kwa hiyo wekeni nguvu kubwa katika ushauri wakati wa ujenzi wa viwanda na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa kinga na tahadhari ya moto ili kuthibitisha kuwa viwanda vinatekeleza sheria namba 14 ya mwaka 2007 pamoja na kanuni zake kwa usalama hasa wa viwanda vyenyewe, yawe ni mashamba makubwa, wafanyakazi na uchumi wa taifa kwa ujumla. Ndugu wajumbe, serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais imekusudia kubadilisha maisha ya Watanzania na kubadilisha utamaduni wa kutolipa kodi na wizi wa mapato ya serikali ili fedha zinazopatikana zielekezwe kwenye miradi ya maendeleo. Nichukue fursa hii kukupongeza wewe mwenyewe Kamishna Jenerali na makamishna walioko kwenye jeshi lako, maafisa na askari kwa juhudi kubwa mnazofanya katika kusimamia ukusanyaji wa maduhuli ya serikali, hasa ukizingatia changamoto zinazowakabili na ambazo umezisema hapa Kamishna Jenerali, kwamba ni vigumu sana, magari ya utawala hakuna, wakati mwingine hata pikipiki, kuwafikia wale ambao wanazo tozo zetu, lakini pia kuwafikia wadau kwa maana ya kuwafanyia kaguzi za mara kwa mara za kinga na tahadhari ya moto, na hasa kuona pia swala la compliance ikoje. Kwa hiyo changamoto hiyo sisi kama serikali tutahakikisha kwamba tunashughulika nayo. Kwa hiyo hongereni sana, na nitumie fursa hii pia kuwataka msimamie mapato yanayopatikana yaingie serikalini badala ya kuingia kwenye akaunti binafsi za watu, na akaunti binafsi za watu zinahusisha na mifuko binafsi ya watu. Kwa hiyo kuweni waadilifu katika jambo hili la ukusanyaji wa maduhuli. Ukusanyaji wa maduhuli ninaozungumzia hapa, lazima mjiepushe na vitendo vyovyote vinavyoashiria kuwepo kwa rushwa. Mkijihusisha na vitendo vya rushwa, maduhuli haya hayatakusanywa. Mkijihusisha na vitendo vya rushwa, hamtasimamia compliance ya kinga na tahadhari ya moto, na hivyo majanga haya yataendelea kuwatesa Watanzania na kufikia hata hatua ya kuhatarisha maisha yao pamoja na mali zao. Ndugu Kamishna Jenerali na ndugu wajumbe, serikali inafahamu changamoto kadha wa kadha Ambazo mnakabiliana nazo katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku kama ambavyo Kamishna Jenerali ulivyoainisha katika maelezo yako ya utangulizi. Kuhusu uhaba wa magari ya kuzimia moto, serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 500 kwa ajili ya ununuzi wa magari manne pamoja na vifaa vingine katika mwaka wa fedha 2018 2019. Aidha, majadiliano ya kuona uwezekano wa kupata mkopo wenye masharti nafuu wa euro milioni 19 kutoka Ubelgiji na euro milioni 5 kutoka Austria kwa ajili ya ununuzi wa magari na vifaa vya kuzimia moto na uokoaji yanaendelea vizuri, na kama alivyotangulia kusema Kamishna Jenerali wa jeshi letu. Kwa kutambua umuhimu wa rasilimali watu katika jeshi la zimamoto na uokoaji, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2018 2019 tayari kimetolewa kibali cha kuajiri askari wapya wapatao 1500, idadi ambayo tunaamini itasaidia kupunguza tatizo la uhaba wa askari kwa kiasi fulani. Nitumie fursa hii kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kuboresha vitendea kazi na rasilimali watu kwa kadiri uwezo wa kibajeti unavyoruhusu ili kufanikisha azma ya kufikisha huduma za zimamoto na uokoaji karibu kabisa na wananchi, kwa maana ya ngazi ya wilaya na miji. Ndugu Kamishna Jenerali, kama nilivyoeleza hapo mwanzo, madhumuni ya kutungwa sheria namba 14 ya mwaka 2007 ilikuwa ni kuhuisha shughuli za jeshi la zimamoto na uokoaji na kuwaweka askari wote wa zimamoto pamoja na vikosi vyao chini ya kamandi moja nchini. Lakini nimesikitika pia kusikia kuwa bado vikosi vilivyo chini ya mamlaka ya bandari havijaunganishwa licha ya vikao na mazungumzo ya muda mrefu kati yenu na mamlaka hizo. Nitamwagiza Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi awasiliane na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano na kuanzisha mazungumzo haya katika ngazi ya wizara ili kutatua changamoto zilizopo na kutekeleza sheria ya zimamoto na uokoaji. Na ndiyo maana Kamishna Jenerali utakumbuka juzi kwenye kikao changu na ninyi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ninavyovisimamia, tulizungumzia sana na hata kujaribu kupitia sheria yenyewe namba 14 2007 ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo Naibu Katibu Mkuu, bahati nzuri uko hapa, jambo hili ulichukue moja kwa moja kama ambavyo nime